Asante sana mtazamaji kujiunga nasi hewani kwenye sehemu yetu ya pili. Ninazungumza na mmoja kati ya wale magwiji wanaopenda Kiswahili. Anaitwa Agadias, ni mshikaji wa nguvu ambaye anapenda hii lugha na anaivamia lugha hii kama vile panzi anavyovamia jani changa la mgomba. Agadias, karibu tena katika sehemu ya pili na jisikie nyumbani mwanangu.
Naam, nashukuru.
KU ni timu ama KU ni studio ambayo napenda sana watu ambao wanapenda Kiswahili. Mimi kwanza huwa nafurahi sana kama mtu anazungumza lugha ya Kiswahili, huwa ni furaha yangu sana.
Ndio hivyo bana.
Kiswahili ni dudu, ni dhahabu, na wanasema kuwa dhahabu hapatikani rahisi, na ukiipata labda umeipata matopeni.
Mhm. Lazima uichimbe bana. Ndio.
Na ndio maana tunasema kwanza kwamba chochote kinachofanywa lazima kifanywe kwa bidii.
Mhm. Kweli.
Ili mtu afanikiwe, kuna mambo matano. Kuna swala la bidii, kuna Mungu, kuna swala la ushirikiano, kuna swala la nidhamu na kuna kwenda na wakati.
Naam.
Katika huu ufanisi wako, sijasema kwamba bado hujafanikiwa, ufanisi upo, maanake kitambo utoke kule utotoni mpaka sasa hivi umepitia mengi, mambo yameingiana, yamejipa kweli kweli, Yamaanisha umefanikiwa. Na katika huu ufanisi umekuwa na changamoto si haba. Licha kwamba hizi changamoto zipo, lakini kuhusu yale masuala matano ambayo nimeyataja, swala la bidii tuanze nalo, unaliweka wapi na ufanisi wako kote?
Nadhani kila mtu ambaye kwamba ana azma kufanya jambo kwa uweledi lazima awe na bidii kwanza.
Naam. Naam.
Bidii ni kitu muhimu sana, kiungo muhimu sana.
Mhm.
Na bidii inaweza ikachangiwa na vitu vingi, msukumo kutokana na mazingira ambayo kwamba wewe umo, na pia msukumo kutokana na watu ambao wewe unatagusana nao katika shughuli zako.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Unajua bidii pia inaletwa na wivu, ndugu yangu.
Mhm.
Wanasema kwamba kuna wivu ambao kwamba ni wa kuathiri kitu na kuna wivu ambao ni wa kujenga.
Naam. Mhm. I see.
Ndugu yangu Badi ana gari, mimi Agadias sina.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Nikikuonea wivu nafaa nikuonee wivu wa Badi umepata gari na mimi inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia nitalipata, sio?
Mm. Naam.
Lakini kuna ule wivu mwingine ambao unasema
Mm.
basi hata huu mafuta atamshinda. Huo ni wivu ambao kwamba unaathiri.
Mm. Oh, ni kweli.
Kwa hivyo nadhani bidii inafaa iendane na ule wivu ambao kwamba unajenga.
Naam.
Nimemwona ndugu yangu ameshinda tuzo kupitia ushairi, anasema Mwenyezi Mungu ajalie na mimi pia niwe kama yeye alivyo.
Naam. Mhm. Mm. Naam.
Na katika kusema hivyo sikai tu nikatulia, nafanya utafiti na utafitafi kujua huu bingwa alifikia japo alipo, alifanyaje fanyaje mpaka yeye tungo yake ikatwaliwa akaibuka kwa bingwa.
Mhm. Naam.
Ndio hivyo sasa. Mimi katika uandishi wangu nadhani ni msukumo tu wa maneno ya watu.
Mhm. Naam.
Maneno ya watu ile, wajua nilianza na ushairi sana.
Naam.
Kawa natuma kwenye magazeti, lakini ukiulizwa umepata nini wewe kutuma shairi gazetini?
Mhm. Mm.
Nasema hamna. Mtu hata haamini kabisa.
Mm.
Umeenda mahali umepiga shairi, umeshikishwa 1000, mtu akwambia so nisaidie kwa zile ambazo wewe umeshikishwa.
Naam. Mm. Naam.
Nasema niko tu na 1000. Muda wote huu basi wenzako wanashikishwa, wasanii wanashikishwa 10,000, wewe unashikishwa 1000.
Mhm.
Nasema ndio hivyo sasa, lakini kipindiko bado watu ni wachanga, hauna mbele hauna nyuma, unajituma tu hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo nadhani mimi bidii yangu ilikuja kutokana na yale maneno ya waja.
Mhm.
Upo mtaani unapiga shairi, mtu akwambia wewe unafanya vitu vya kidada.
Mm.
Mtu anakusikia. Kipindiko Nuru ya Lugha ndio ilikuwa inawika sana, niko kidato cha 4 napiga shairi pale, afu nilikusikia ukibana sauti.
Naam.
Nilikusikia.
Hawajui kwamba bidii hulipa, sio?
Bana, sasa katika yale maneno yao mimi ndio sasa walikuwa wakinichochea kuendeleza shughuli za ushairi. Na katika upande wa uandishi ni bidii tu ile ya Nasema huu muda niko nao, siufanyii chochote, siacha tu niandike hadithi, nijaribu kuisukuma, pale nitakapoachia hewala nitaendelea. Na upande wa kabumbu, mie niliachana tu na kabumbu kwa sababu haimo, yani ile muda mwingi nilikuwa napiga, alafu pia umri unasonga na umemaliza chuo, unasema. Lakini kule pia kulinifaa zaidi kwa sababu ya mambo mawili matatu, kulipa nini karo ya shule, mpira umenisaidia, umeniepusha na mambo mengi. Katika ile bidii ya kusema kwamba saa 9 imefika, acha mimi niende mpirani, kuliniepusha na maswala ya dawa za kulevya. Mtaani kwetu, wewe kama huvuti bangi, wewe kama utumii mogoka, wewe ni mshamba, hufai kuwa katika jamii, wanakuona hauna akili.
Mhm. Kweli.
Lakini kutokana na kuwa ninacheza, ninajishughulisha na kuandika, ninajishughulisha na ushairi, hayo mambo yote nadhani kwamba niliyapita.
Mhm.
Na hapo ndo nasema bidii inasaidia. Bidii inakufanya usiwe idle. Kwa lugha ya Kizungu wenyewe wanasema hivyo, usizembee zembee ovyo ovyo.
Naam. Mhm. Simulizi Nyerezi kutoka kwa Agadez anakwambia ukizembea utakuwa hauna chako, bidii hulipa kwake yeye. Agadez, swala la nidhamu, maanake wewe ni mwandishi na mwandishi yote aghalabu huwa ni kioo cha jamii na ni tuseme ni kiongozi.
Naam. Naam.
Kiongozi yote sharti awe na nidhamu, mwandishi yote ni lazima awe na nidhamu.
Ndio.
Kwa nini mtu yeyote yule ambaye anataka kufanikiwa kufanya jambo fulani lazima awe na nidhamu?
Unajua ukizungumzia nidhamu, huzungumzii tu nidhamu. Kuna nidhamu ya muda, kuna nidhamu ya wewe mwenyewe akili yako inavyofikiria, na kuna nidhamu ya jinsi unavyojibeba unapokuwa na watu. Nadhani kuna kipindi fulani niliandika kuna story nilikuja nikaiandika kwenye mtandao wangu wa kijamii Facebook, na ukakera sana watu.
Naam.
Sasa kipindi hiko sikuwa najua kama ukiandika kitu fulani kinakera.
Mhm.
Sasa hapo ndo nikajua hapa kumbe sikuwa na nidhamu.
Naam.
Lakini nadhani sikuwa eti nilikuwa nimeandika kiubaya, kwa sababu kuna mtu mwanahabari alichukua yale makala akayasoma redioni na akasikika, lakini yule hawakumuingilia kama nilivyoingiliwa mimi mtandaoni.
Naam.
Nilipata ndani ya masaa mawili na comment karibia 500. Ni kashfa tu, ni kashfa tu.
Mhm.
Nadhani ilikuwa wakati wa LGBTQ. Kwa hivyo nidhamu inaanza kwingi. Ukiheshimu muda wako, hiyo ni nidhamu. Ukiheshimu kazi ambayo kwamba unaifanya na kuitekeleza, hiyo ni nidhamu.
Naam.
Na ukiheshimu mawazo yako, hiyo ni nidhamu. Nikizungumzia mawazo hapa nasema kabla hujaandika kitu, fikiria kwanza unataka kuandika nini. Nidhamu. Na kabla hujafikiria hicho unachotaka kuandika, kifikirie tena na tena na tena, ndipo ukiki kwenye karatasi. Nidhamu ya pili. Ndio hali ilivyo sasa katika uandishi. Kama hauna nidhamu, utaishia tu kuandika vitu ambavyo haviko.
Naam. Kweli fanaka haitokani tu kando na bidii na nidhamu. Mungu ndo ni wa kwanza. Huyu Mwenyezi Mungu, wewe kwako wewe umemshadidia vipi na unamweka wapi Mungu katika swala zima la ufanisi wa binadamu yeyote yule?
Kuna hadithi yangu moja nimeanza hivi, ni kwa tajamala zake Mwenyezi Mungu kwa kunijalia, kwa kutujalia sie binadamu kila siku kulala na kuamka. Yaani katika kila kitu ambacho sisi tunakifanya lazima awepo Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na katika kila kitu ambacho wewe unakifanya, Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kwamba ndugu yangu hiki utakifanya na utakitekeleza. Wenyewe wanasema kwamba Mungu ndio dira ya maisha yako, yeye ndo anakuongoza hivi. Kwa hivyo wanasema kwamba bila bidii, yani ukiwa una bidii, unayo nidhamu, lakini humtangulizi Mwenyezi Mungu kwa jambo lako, basi ni ngumu sana kufaulisha jambo lako. Lakini vile vile wanasema kuwa na Mungu, kuwa na bidii, kuwa na nidhamu, alafu kuwa na ujanja ujanja kidogo wa kuishi na waja.
Mhm.
Ndio hali ilivyo.
Labda tupokezane methali za kuonyesha Mungu katika zile yale matapo matatu. Kuna ile ya bidii, kuna ya Mungu na kuna ya nidhamu. Tuanze na ya Mungu.
Mungu si Athumani.
Kalamu ya Mungu haifutiki.
Ndugu yangu.
Haina nukusani.
Mm.
Mungu hali halali, ziko tele tu.
Mhm.
Labda methali ya kuonesha bidii tupokezane pia, labda kwa niaba tu ile jamaa pale nje angalau kidogo apate kujua kwamba kuna methali za kuonesha bidii, kuna methali za kuonesha kumshirikisha Mungu na masuala yako.
Zote. Mm. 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 Anayetaka cha mvunguni ni sharti ainame.
Mgagana upwa hali wali mkavu,
Mhm. Nzuri sana.
na mtaka unda uhaneni, sio eh?
Mm.
Vile vile kuna mvumilivu hula mbivu, na ndio maana kila mmoja wanavumilia, alafu baadaye wanasema Wakenya huwa wanavumilia, lakini swala la kuvumilia lipo, watu wanavumilia ndio, lakini hawajui kwamba baadaye huwa kuna kuwa na mazuri, sio?
Mbivu. Mhm. Sana.
Sasa kimsingi Agadias umeniambia kwamba wewe ni mwanakandanda.
Naam. Mm.
Wewe wacheza namba ngapi?
Mimi kwa kweli napiga sana, yani wenyewe wanasema kule mwambao utasikia mtu akisema yule Agado ni kiraka. Kwa hivyo namba yangu halisia ilikuwa nambari 2, lakini jinsi siku zilivyozidi kusonga nikawa mzoefu sana nambari 5 na 4.
Kama wapajua kishada.
Kishada napajua, nimepacheza sana.
Piga mtina ngo pale mbaya mbo.
Nini, nadhani
Mwandroni.
pale ni nyumbani kwa OT. Unamjua OT?
Oti, kuna jamaa mshikaji alikuwa anaitwa nani?
Mm.
Sijui anaitwa nani. Kuna jamaa fulani alikuwa anacheza Harambee Stars kitambo.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa sijui majina kidogo kidogo ananipotea. Alafu na dogo fulani anaitwa Stagwiru.
Mm.
Mwarabu hivi pia, ambaye pia maskani yake ni pale, lakini mambo yake si mchezani.
Mm. Mm.
Sasa namba ngapi unasema Nkira akaweza kupiga namba yote ile?
Sasa namba mzoefu sana katika namba 5, namba 4, namba 8, 10 na 9. Lakini pia wakilemewa sana mchumani, Agades huwa yuko kuokoa jahazi. Kwa hivyo kocha wangu, Kocha Julius Muchira, alikuwa sana ananichezesha kila namba uwanjani. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa naepuka kucheza nambari 2 na wing kwa sababu zinachosha sana. Ukipata watu ambao wanakupeleka mbio, hapana.
Hivi unahisi Arsenali Partey hachokeshi? Maanake kidogo anacheza namba 6 na kwenda namba 2.
Unajua inalingana kama mtu ni mzoefu wa jambo fulani, Partey ni mzoefu sana, alafu wale wapo zoezi kila siku. Huku kwetu huko utakuwa zoezi kila siku alafu tumbo lako litakuwaje? Unataka na shule wewe. Utatoka saa ngapi skuli uje ucheze mpira? Dakika kidogo sana. Wale wana ratiba yao kamili, sio kama za huku kwetu. Kwa hivyo yupo vizuri, hachokeshwi.
Sasa kando na kandanda na umalenga wafanya nini?
Wanahabari. Kwanza ndo nimemaliza kozi yangu ya diploma kwa shughuli za wanahabari katika chuo cha Noi cha Sigalagala.
Aise, labda tu wacha tuende mapumzikoni kidogo, alafu uje unipombea kuhusu chuo cha Sigalagala. Mtazamaji, tupo hapa Ange kukutaarifu na kukuburudisha kwa kutumia lugha fasaha ya Kiswahili. Tupo na Agadias ambaye ni mshikaji wa nguvu Mswahili kutoka hapa nchini Kenya. Labda tuende mapumzikoni kidogo, halafu turudi muda usio mrefu.